Ushindi Azam Dube.
Umefurahi?
Tumefurahi kupita maelezo. Hakuna kama Dube. Na wenyewe Simba wanamjua kama Dube mtu mbaya. Hakuna kama Dube. Walijua akiingia Dube, hakuna kinachoweza kueleweka. Ni kupigwa tu Dube.
Kamaliza, nakwambia Dube, kamaliza. Wewe tena.
Nimepata ofa kuingia kwenda kuuza chakula yangu. Ninavyoangalia watu wa Simba wanavyolia ndani.
Wanalia?
Wanalia, acha Yanga, hata Yanga si tutambe.
Haya ni Yanga.
Ni Yanga.
Niambie.
Mechi ni nzuri.
Ndio matokeo yalivyo.
Ndio matokeo.
Tumelizika.
Au mmekosa kila kitu Simba.
Kitu hatuna chetu.
Hamna chenu. Kinyonge?
Haina shida.
Lakini mpira unaonaje? Yaani mchezo wa leo uliona?
Mpira tumepiga vizuri, haina shida, tutapambana na siku zijazo, mwakani tutajipanga vizuri.
Nini kimekwamisha?
Basi tu ndio mchezo ulivyo.
Wachezaji wamecheza vizuri.
Wako vizuri.
Poleni wana Simba.
Hakuna mpya, hakuna mpya.
Ila zote mtumba.
Hakuna mpya.
Zote mtumba.
Kikombe cha chai. Wana Simba wagombe kikombe cha chai. Bye bye.
Wametukimbia, wametukimbia, mmetukimbia.
Hayo ni maneno.
Wametukimbia, wametukimbia.
Wewe ni Yanga eh?
Wanajua wenyewe, wametukimbia.
Shoga yangu vipi?
Yaani shoga yangu nikwambie, mimi kwa mwana Simba na Simba damu, ila kufungwa ni kawaida tu. Yaani siumii wala nini, lakini mimi Simba damu siami wala nini. Simba damu.
Maisha mengine yaendelee, maisha mengine yaendelee.
Yaani sema wale, yani Mungu amewabariki. Yaani ikibidi wakutanishe Mamelodi na Al Ahly. Tutakutana.
Wameakanyaga, wameakanyaga.
Wakina nani?
Simba wameakanyaga. Safari yao waambuli chochote.
Sana.
Nimefurahi watani wangu leo wamepoteza mechi.
Wewe ni Yanga?
Mimi Yanga, leo kwa support ya Azam.
Wewe ulikuwa watamani mtani wako uingie naye finali.
Nilikuwa natamani, kwa namwombea dua kila siku, lakini ndio hivyo tena.
Mchezo umeona vipi?
Mchezo uko vizuri tu.
Uko vizuri? Nani kaupiga mwingi?
Azam kwa kweli, Azam.
Mchezaji gani?
Mi Dube. Napenda
Dube kakufurahisha. Pole shoga yangu.
Asante.
Umeonaje mchezo?
Yaani mchezo nimeona vizuri. Nimefurahi, lakini ndio hivyo, sina jinsi.
Nini kimewakwamisha Simba msitinge finali?
Najua dada yangu. Wala sijui. Sijui itakuwa Sijui itakuwa tumemwogopa Yanga, sijui itakuwa nini.
Uelewi. Kwa sababu gani?
Sijui.
Kwa nini unaona vipi macho yako?
Hata ninajua wamejitahidi, la bahati ilikuwa ya kwetu. Bahati ilikuwa ya kwetu kwa kweli. Kucheza wamecheza. Amekosa magoli, na kwa hiyo bahati ilikuwa ya kwetu basi. Hatuna jinsi, hatuna kombe hata moja.
Msimu huu tena.
Msimu huu tena basi. Mwakani Mungu ajaliwaye.
Inshallah.
Haya.
Wewe mashoga yangu.
Naumia tu.
Naumia eh? Pole.
Yaani timu yangu sina jinsi, lakini naumia. Wajitahidi Simba wanatuchosha mashabiki, tunaumia. Yaani hapa natamani hata, yani sijui nisemaje. Yaani kwa kweli tunaumia.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Mikindani kwa kweli. Nimetumia bajaji yangu kumshabikia shabiki wangu, lakini kwa kweli wanatuumiza. Wana Simba wajitahidi kwenye mazoezi. Wajitahidi, yani wanatuumiza kwa kweli. Kila siku sie, kila siku sie, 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 sie.
Unahisi nini ambacho kimekwamisha?
Yaani kwa kweli siwezi kusema sana au kuchambua sana, kwa sababu Simba kama Simba nimeona uwezo wao uwanjani, wamejitahidi, lakini Azam pia wamejitahidi zaidi, ndio maana wamepata matokeo, lakini makosa madogo madogo tu wana Simba wajirekebishe.
Wapi sasa wajirekebishe kwenye nini yani?
Wajirekebishe kwanza. Koma wewe. Kwanza kwanza pale kwenye uwanja naona wanavyopeana pasi hawako okay, hauangaliani, yani kama watu ambao wana Simba wanabahatisha, umenielewa? Mimi mwana Simba kindakindaki nampenda Simba, lakini wajirekebishe kwenye makosa madogo madogo ambayo hata yule ambaye kocha, mwalimu waangalie hayo makosa ili wajirekebishe. Kwa kweli tunaumia, tunaumia zaidi. Sina kuongea kweli.
Pole. Pole.
Asante.
Kwema?
Kwema kaka, dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Haji Faki Haji.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Pole.
Nashukuru sana.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, ila ilikuwa ni bahati yao Azam kuingia nusu finali. Lakini kweli tumeumia sana kwa sababu hatukutarajia hivi, ila ni makosa ya kimchezo ambayo yamefanya Simba iweze kutolewa.
Makosa yapi uliyoyaona wewe?
Ni makosa ya kutotumia nafasi vizuri tu, hakuna chingine. Mfano kama Chama amepoteza nafasi za wazi ambazo zingeweza kumfanya Simba aweze kuingia nusu finali. Hata vile vile Kibu Dennis naye kakosa, kapoteza nafasi Finali, ya.
kuingia finali.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni bahati tu ambayo imewapeleka Azam, hakuna chingine.
Mwananchi naye alikuwepo, umeshuhudia?
Nimeshuhudia mbungi, nimeshuhudia mbungi.
Umefurahi, umekasirika?
Upande fulani nasema nimekasirika kwa sababu mtani wangu amenikimbia. Lengo ni kutaka nikalipize kisasi kwenye FA. Lakini safari naona mtani kanikimbia mapema kabisa. Umeona? Amenikimbia. Sema nini? Haina shida, tutakutana msimu ujao. Kwa sababu msimu huu naona kashanikimbia mapema tayari hapa. Sasa na hapa nafikiri Azam pia wajipange. Maana wanaenda kukutana timu ambayo mwenyewe Azam anaelewa kama anaenda Singida Juzi nishampiga 2-0, ina maana kashalegea.
Mwenyewe anakutana na Singida. Najiamini sana. Kwenye ligi kuu kule.
Sawa, na kwenye FA pia anajua kitachomkuta nini. Yeye mwenyewe anajua. Kuna mtu mmoja anaitwa Aziki, mashuti yake nafikiri uliyaona. Kwa mtu anaitwa Mayele kumzuia hakuna mpaka sasa hivi. Umeona? Ila Simba wasema kwamba wamwachie Azam wakati kwenye kabati lao wakiangalia hamna kikombe hata kimoja. Na hiki ndio kikombe ambacho wasema kimebaki. Sasa kama kikombe hiki wasema kimebaki na wameshakiachia, maana yake shughuli imeisha tena. Msimu huu atoka hapa. Msimu hauko upande wao. Sio klabu bingwa, sio ligi kuu, sio FA. Lakini wote wamecheza leo, full mziki umecheza. Hakuna cha Chama, hakuna cha Kanuti. Tukutane msimu ujao tu, hawana jipya.
Unasema
hawa waliweka wachezaji wao benchi mechi na Namungo kwa ajili ya gemu hii. Sasa leo tumewaonesha tofauti ya quality player kuwa na kikosi kipana. Wewe nje una Boko, una Boko na Kiombo, mwenzako ana Dube, ana Nado, hajaingia, unategemea nini? Kwa hiyo viongozi wa Simba waache janja janja, wasajili wachezaji kama wanataka matokeo. Wao matokeo yao ya kurukaruka ukuta, mvua imenyesha leo. Kwanza Mungu kashukuru, mvua kaikata, ilianza kuja mvua, ndio uchawi wao. Sasa mvua imekata, mtu kapigwa, wajipange. Alafu mimi hao nawaita wazee wa robo kilo moja FC. Walienda Misri kufanya training, wakarudi, wakaenda Dubai. Kumbe kule kote walikuwa wanaenda kutalii. Mwisho wa siku hakuna chochote walichopata.
Hawajaenda kucheza. Waliupiga mwingi sana.
Ulipiga mwingi wapi? Watu wanaangalia matokeo, wanaangalia kabatini umebeba nini. Hawana hata kikombe, hata cha bata cha mbuzi hawana. Waje mimi niwape kikombe angalau cha kunywa maji ya kunywa, waeke kabatini kwao.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe.
Wewe.